Nikagundua kumbe kinachouma watu sio tu namba, ni hizi nyota hizi, ndugu zangu, ndo zinauma watu hizi. Hizi ndo zikawatoa watu mashimoni kuja kujaji mabingwa mara 30, dakika ya 30 wananchi tutasimama kumpigia makofi Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu. Kazi nzuri kweli kweli. Jambo la tatu, wananchi, ukiweza kutengeneza picha ya Gamondi ukaja nayo dakika 30 unasimama nayo. Ukiweza kumchora Master Gamondi, mchore, njoo na karatasi yako dakika 30 simama nayo. Ukiwa na bango umeliandaa kwa ajili ya kumpa ujumbe Master Gamondi, njoo nalo. Tengeneza nawapa tip kidogo. Tengeneza bango lako zuri, weka picha ya Gamondi, alafu andika kiboko ya mai wetu. Hiyo pia ina swing. Gamondi 72 kiboko ya mai wetu, beba inua, dakika 30. Mpongeze Master. Mambo matatu. Dongo ukiweza kupiga piga dongo la kichampioni, dakika ya 30 simama, piga makofi kwa dakika moja kumpongeza Master Gamondi. La tatu, tubebe ujumbe kuonyesha tunampongeza Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo mechi ya Dodoma Jiji ni Gamondi Day, na siku hii pale uwanjani Young Africans kuna surprise tumwandalia Dodoma Jiji. Hii mtakwenda kuiona uwanjani. Siku hii kuna surprise Young Africans tumewaandalia Dodoma Jiji, mtakwenda kuiona uwanjani. Siku inayofuatia ambayo itakuwa ni Alhamis tarehe 23, mabingwa tena wa nchi jamani, tuko Dodoma, na tarehe hii bunge pale linaendelea na shughuli zake. Sisi Young Africans sio kwamba tuna yaani ukaona kama tunajidai, ndio mambo yanapokuwa hivyo, yaani ndio utaratibu umekuwa tu hivyo. Wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo chini ya Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro ametupa mwaliko twende bungeni wakati hotuba wizara hii ikiwasilishwa pale. Rwanda ile waliibuka na maneno, njooni basi na nyie. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na waziri mzee wetu Damas Ndumbaro ametualika mabingwa mara 30 Young Africans, twende pale bungeni. Waheshimiwa wabunge nao waone mabingwa hao wameingia pale wamekaa. Twenda kusikiliza hotuba ya wizara yetu pale ikiwasilishwa. Sisi tunakwenda pale. Na utaratibu bungeni tunajua ulivyo utaratibu wake. Kama hujaalikwa haikuhusu. Huwezi kuingia kama hujaalikwa mle. Eti ukafika tu wewe umepiga suti yako na tai tu. We! Lazima upate mwaliko, na sisi Yanga tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu Damas Ndumbaro. Waswahili wanasema ukialikwa alikika, na sisi tunaalikika kweli kweli. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 23 Yanga iko bungeni. Tunaendelea. Ni sherehe zote hizo, ni raha zote hizo. Tuko bungeni tarehe 23. Tunakwenda kidogo Aziz Ki kidogo pale, salimia na wabunge kidogo, Pacome pale kidogo, Aucho pale, Dickson Job Kibwana pale, na huyu Kibabage huyu mgonjwa naye kidogo anapewa pole pale kidogo. Tarehe 23 mabingwa wanakwenda bungeni. Na utaratibu waandishi, msisahau hili neno, bungeni kama hujaalikwa usitie mguu. Tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tarehe 23 tuko pale bungeni. Hivi ninavyozungumza na nyie, suti yangu imetangulia tayari Dodoma. Suti ya ubingwa ambayo suti yenyewe pia ina nyota tatu. Nyie, suti ya champion tayari imetangulia Dodoma. Tukitoka hapo tunarudi Dar es Salaam jioni yake. Baada ya shughuli ya pale bungeni, mchana tunageuka tunarudi Dar es Salaam.
Kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuatia. Mchezo unaofuatia tarehe 25, mchezo dhidi ya Tabora United. Mchezo huu sasa kwa kipekee kabisa ndio mchezo ambao uongozi wa Young Africans uliwasilisha maombi yake kwa bodi ya ligi, ukawasilisha maombi yake kwa serikali, tukitaka mchezo huu mahususi uwe mchezo wa Young Africans kukabidhiwa ubingwa wake, kukabidhiwa kombe lake. Tarehe 25 mwezi huu, mechi dhidi ya Tabora United, Yanga itakabidhiwa taji lake. Chukue fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi, wametukubalia ombi letu, na sasa ni rasmi, tarehe 25 ndio siku ambayo Young Africans Sports Club mabingwa wa kihistoria watakabidhiwa kombe lao na wadhamini wetu NBC tarehe 25, tarehe ya kibingwa kabisa hiyo. Mechi inapigwa wapi tarehe 25? Swala la pili. Tarehe 25, chukue fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, ngoma itapigwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa, tarehe ya kibingwa.